La soka. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja kwenye timu pinzani fulani alisema wazi kwamba mimi role model wangu hayuko kwenye hii timu. Role model wangu anapatikana Young African ambayo ni Maxi Nzengeli.
Yanga
Lakini wachezaji hao ndio wanaoangusha klabu bingwa.
Sasa hebu sikiliza kitu kimoja, umenielewa? Kwamba ukicheza klabu bingwa uchezi na mtu ambaye ameshika nafasi ya tatu au ya nne kwenye ligi. Unazungumzia mtu ambaye ameshika nafasi ya kwanza mwisho ya pili. Umenielewa? Ndio unakutana naye klabu bingwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ameiva kweli kweli. Na ndio maana niliwahi waambia siku moja kwamba waandishi wa habari, mnapokuwa mnafanya tathmini ya mchezo, hebu jaribu kuangalia kujatafua vitu. Ndio maana hata kocha wetu juzi amesema, na watu wakaibua midahalo mingi sana kwamba amesema ligi yetu ni dhaifu. Hakusema dhaifu kwa kuwa hawajui lugha za mpira. Alisema intensity yetu na ligi nyingine ni tofauti. Umenielewa? Let's say mimi ninataka, kuna siku nimewahi kufafanua juzi juzi tu kwamba kama mmeziona hizo kwenye media, nyinyi waandishi najua mmoja wapo mlikuwa mmekuja kunihoji, nikawaambia mnakumbuka, tuchukulie yeye mwenyewe kwenye hili kombe la muungano ambalo yupo mpaka sasa hivi kwenye robo finali. Unakumbuka anacheza na Kaizer Chiefs, alienda kutolewa kwa goli hapa, alishinda goli 3 kule Kaizer Chiefs. Mimi nasemea 2021, nina data zote sawa. Anaenda kucheza naye yule bwana kule kwake South Africa, anaenda kupigwa goli 4, anatoka kwa aggregate ya 3-4. Mnakumbuka yule Kaizer Chiefs, yeye alikuwa nafasi ya ngapi kule? Alikuwa ameshika nafasi ya 10. Msimu uliofuata yeye hakushiriki tena hii michuano. Unakumbuka USM Alger sisi tunacheza naye kwenye hili kombe ambalo tunaita la muungano, ambako ndugu yetu anaendelea kufanya muungano wake vizuri huko anawakilisha.
Kombe la luza hiyo, luza.
Umenielewa? Huko pia na wanawake ndio wapo. Kuna mashirika ya masista alikuwepo huko. Na ndio maana ameweza kwa, ndio maana nimekwambia na kufafanulia vizuri.
Lakini kombe hili ndio ambalo nyie mlicheza.
Sisi tulicheza huko na tukahama, tukasema sio level yetu. Sisi sio level ya kucheza na watu ambao wana mashirika ya masista. Hatuwezi kushiriki hayo makombe.
Kwa hiyo Uchebe, na nyinyi mlikuwa masista wakati mnacheza kule?
Sisi wakati tunacheza kipindi hicho mashirika ya masista yalikuwa hayajaanzishwa na hawakuwepo huko. Kama mnafuatilia, mashirika ya masista hayakuwepo huko.
Na ndio maana tulifika mpaka finali.
Tulikutana na watu ambao wameiva, wamekomaa, tukaenda kuhakikisha kwamba bendera ya Kitanzania inaenda kupeperusha ipasavyo, tukaenda kuipeperusha inavyotakiwa mpaka tukafika fainali, tukarudi na medali. Tukasema Watanzania tulikuwa tunatamani wote mnyanyue kwapa, ila bahati mbaya imekuwa namna hii. Sawa, kanuni ikatutoa. Tukasema okay fine, tunarudi kujipanga upya, tukaja kucheza, tukaenda kucheza robo finali, tunatolewa na Orlando na Mamelodi Sundowns. Wote mlishuhudia na mkazungumza mengi kwamba ile ilikuwa ni goli, sio goli, sio nini, mambo yakawa mengi, ila yote tunaachia Mungu, tunarudi kwenye soka. Lakini leo mimi nataka niseme, nyinyi waandishi wa habari najua mlikuwepo humu kuangalia hili soka la leo, umenielewa? Tumetoa wachezaji wangapi ambao first 11 hawapo ambao wanacheza, tukawaambia nyinyi leo mpumzike, kuna game nyingine tarehe 1 tuna mtihani mzito wa kuhakikisha tunaenda kutetea nafasi ya mara ya 4 mfululizo kwenye NBC Premier League. Lakini pia kwenye hii tuliokuwa wanajeshi tumewatuma, tukawaambia hakikisheni tunaenda kutetea kwa mara ya 4 mfululizo. Mimi nawaambieni kwanza leo, naomba niwahakikishie, maswali mnayotaka kuniuliza mtaniuliza, lakini ukweli na uhakika utabaki vile vile kwamba umenielewa, kwamba iko hivi. Leo tumempa mtu kulingana na yeye alichokuwa amekitamka. Alisema hivi, bwana, mimi level yangu si ya kucheza na wewe, wewe ni mdogo, mimi level yangu najifananisha na Simba. Umenielewa? Mliwafanyia interview au hamkuuliza hao watu? Hawakusema.
Walisema.
Hawakusema watu waandishi, muwe mnasema. Walisema wao level yao sawa na Simba. Kwa hiyo wanakuja kucheza kukutana na sisi kama wanafanya mazoezi. Tukawaambia asante, tutawapa kifurushi tulichowapa ndugu zenu msimu uliopita. Wakaanza kutimua makocha, wakasema wamekula hela, wakatimua hadi wachezaji, wakasema wamepewa nini? Hela. Sasa leo hii kesho mimi nataka niwaambie, leo sisi tumemaliza biashara, tumeenda kuhakikisha kwamba tunaenda hatua inayofuata. Sasa kesho waandishi wa habari mtakuja kutuambia kwamba ndugu zenu wameandika barua rasmi sasa kwamba wanaondoka KMC, wanataka kwenda Samuyo,
Ukiwa na tafsiri kwamba huenda kesho akapoteza.
wanapoteza. So ila nyi waandishi wa habari, wewe ubaya kwa nani?
Amezamilia ubaya.
Wewe ubaya kwa nani?
Ukasema
Ila naomba
Eh?
Hebu azungumze mwenzangu.
Naomba nizungumze kitu kimoja. Labda kitu kimoja. Leo ni Jumamosi. Siku tulivu, siku imetulia, hali ya hewa inaruhusu, sawa. Mimi kama Yanga, Dar es Salaam Africans, timu kongwe, timu ya Tanzania. Maana ukizungumzia Yanga labda uzungumzie kwa sauti ambayo imeshiba. Unazungumzia timu ya taifa kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa wachezaji karibia 9 wametokea timu ya Yanga. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja. Leo ilikuwa siku ya mapumziko, siku tulivu. Leo wanaume walikuwa uwanjani. Kesho ni sikukuu ya kina mama nyumbani. Kwa hiyo nikizungumzia hivyo kwamba Simba kesho, wale watoto naona ni wadogo, lakini wale watoto wana experience ya kutosha. Usimdharau mtu akiwa mfupi, lakini mheshimu mtu akiwa uwanjani. Nazungumza kwa maana wenzetu upande wa pili wana kaida kuimbaimba. Yaani kuimbaimba. Sasa yale maharage ya kwanza ambayo umeweka hajaiva, ukatia maji ya pili hajaiva, maji ya tatu ndo unasikilizia. Kwa hiyo labda nizungumze kitu kimoja, sisi hatulopoki. Sisi tunaongea vitu ambavyo natural kabisa. Tunazungumzia soka la Tanzania kwamba nashukuru Mungu ananyua waandishi habari mnajitoa sana kwenye masuala ya mpira mpaka sasa hivi mmeifanya kwamba ligi yetu ya Tanzania imeshika nafasi ya 4. Sawa. Kwa hiyo naomba nizungumze kitu kimoja. Cha kwanza niwapongeze, na cha pili kwamba tuko moja kwa moja, msichoke kutuhoji, lakini lazima tuzungumze kitu kimoja. Tuache ule ushabiki wa kulopoka lopoka. Tuzungumze vitu vya mpira ili mradi na pia soka letu lizidi kupanda juu.
Hapo hapo kwa kuongezea kwa kitu ambacho umeendelea kuzungumza Uchebe, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa ni kurudi kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu, na mnyama yuko juu. Nataka kusikia kutoka kwako, unaona nafasi ya timu yako kutetea taji msimu huu?
Mimi nadhani naomba nieleweke vizuri sana. Mimi nawaambia tunaenda kutetea nafasi ya NBC Premier na mara ya 4 mfululizo.
Mnyama kajipanga Uchebe,
Mimi nataka nikwambie, yani wewe ukisikia huyu mnyama unayemsema wewe, huyo ubaya ubaya labda umlete Irene Uwoya hapa.
akitangaza ubaya ubwela.
Mimi nawaambia kitu kimoja. Mimi nawaambia ubaya ubaya.
Simba ya Fadu unaiona?
Wewe ya Fadlu ya nani pale? Mimi nakwambia labda wamlete Zuchu acheze pale ndio atasema labda ndio Fadlu anafanya kazi. Mimi nawaambia ni kitu kimoja. Simba ukisikia anachukua ubingwa, Simba ukiona anachukua ubingwa wa safari hii ambapo mimi naenda kutetea mara ya 4 mfululizo, ujue kwamba wakati huo Nandy na Billnass wameachana.
Kabisa.
Mkisikia Nandy na Billnass wameachana, Simba ndo anaweza kaambiwa kwamba anakuwa bingwa. Labda NBC hao ameshajitoa kwenye udhamini. Umenielewa? Wakati huo mimi nawaambieni vitu.
Lakini Uchebe, tumeona mnyama ameongeza nguvu katika michezo.
Ninawaambia ngoja, mimi nawaambia Jumapili tarehe 2.
Labda nguvu ya energy.
Mmenielewa? Tarehe 2 naombeni waandishi wa habari mje mnihoji.